Kahawa kuingia kwenye lango pekee, jinsi hao wamejivaa.
Donjo e gate kende. Kaka jogo orwakore. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kaka ging'iyo wang'i.
Na vile unatazama uso yako, pengine nini itakuzuia ya kusema nasifu Mungu.
Samoro wach nyalo tami miwacho. Apako Nyasaye. Gin alert seche 24.
Wako halati masaa 24,
Nikech gikia ni in ng'ama nadi modhi kanyono.
sababu hawatambui wewe ni mtu aina gani umeenda pale.
Apako Nyasaye maduong'.
Nasifu Mungu mkuu.
Koro e kaka marwa ni be ok keli oyuma.
Ndivyo ndivyo hii yetu pia hailetwi mzaha.
Udwa kethe goyuma.
Kama mnataka kuharibu na mzaha, Bwana asifiwe,
Yesu opaki. Nudwa ole pi mondo obed gima liw.
ya kwamba mnataka kuongeza maji ili kuwe kitu mingi, ili mapepo irudi kwa watu.
Mondo jochiende oduog kuom ji. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mogo oge moko mane waseng'olo.
Hiyo tulisatapika.
Apako Nyasaye.
Nasifu Jehova.
Wach Nyasaye tidwa yal ng'eya ka.
Neno la Mungu inataka kuhubiriwa hapa nyuma yangu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Dwa ni ing'e.
Inastahili ujue.
Amen.
Amen.
Donge sani wan gi joma nigi pesa.
Si sasa hivi tuko na wale wako na pesa.
Pesa nyalo ang'o ka jachien ogwombo.
Pesa inaweza nini kama shetani amechuchumaa?
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Jomwandu olewo gi mwandu gi sani.
Wenye mali wamekwama na mali zao sasa hivi.
Ne giparo ni mwandu nyalo gologi e chandruok.
Walifikiri mali itawatoa kwenye shida.
Jasigu noriwogi e lach ka nyang' madhi gi ng'ato.
Mwadui aliwaweka katika meno yao ni kama mamba inaenda na mtu.
Wach midhi yal godhiambo sani,
Neno ambayo itahubiriwa jioni sasa hivi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
En haleluya.
Yeye, haleluya,
Ema osetim neno kuome.
ndio ilisatolewa ushuhuda kwake.
Ka jomoko golo e tho mochier.
Kama wengine walikufa wakafufuka, kama wakati wao imekatwa sasa ipo.
To ndalogi oseng'adi koro. Wan gi ji mosetemo
Tuko na watu wameshajaribu kama wanatafuta uzima.
kamanyo ngima. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Gigonga mwamba giduogo nil.
Wakagonga mwamba wakarudi sufuri.
Gilewo gi mwandugi gi somo.
Wamechelewa na mali yao pamoja na masomo yao.
Somo ok nyal.
Masomo yawezi.
Jachien oloyo modiewe.
Shetani ameidharau akairaria.
Odhiambo to lony idhi ler weche mabeyo mane owal ka piny olewo.
Jioni ni mzuri, itahubiriwa neno ambayo italiwa kama dunia imekwama.
Wach marieny e mudho ka mudho oumo ng'ato.
Neno ambayo inaangaa gizani kama giza imefunika mtu.
Wach mayawo yo ka yo odinore.
Neno ambayo inafungua njia kama njia imezibika.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wach manyalo wari ka richo oromo ngimani kod paro.
Neno ambayo inaweza kuokoa kama dhambi imechosa wazo yako pamoja na mawazo yako.
Wach manyalo changi ka tuoche osechamo ngimani ma koro ok inyal.
Neno ambayo inaweza kuponya kama maradhi imetesa maisha yako kama uwezi.
Wach midhi yal nyalo umo lak jonyiero mosenyieri.
Neno ambayo itahubiriwa itafunika kicheko ya wale wamekucheka.
Apako jatelo godhiambo.
Na siku kiongozi na jioni.
Wach midhi yal gochieng' wuoro Owiti godhiambo sani.
Neno ambayo itahubiriwa na mwana wa wiki jioni sasa hivi.
Ang'eyo wach be nolima kata Nairobi ka.
Najua hiyo neno hata mimi nitembelea hapa Nairobi.
Ka in ka, dong' kendi.
Ukiwa hapa, baki peke yako.
Kan ng'ama nie bathi.
Pitana na yule hapo kando yako.
Apako Nyasaye.
Na sifu Jehova.
An asom machiel kendo arwako tich Nyasaye mondo oyal wach Nyasaye.
Tasoma baadaye, nitakaribisha mtumishi wa Mungu apate kuhubiri neno la Mungu. Zaburi 18
Matindo 30.
ndogo 30.
Wacho niya, to Nyasaye to yore ni kare.
Nasema kuwa na Mungu njia yake iko sawa.
Osetem wach Jehova to en adiera.
Neno la Mungu limejaribiwa likapatikana ni ukweli.
Obedo okumba ne jogo mogeno kuome.
Amekuwa ngao kwa wale wametumainia kwake.
Ago ni Nyasaye erokamano.
Na mshukuru Mungu.
Mano ema lero manok.
Hiyo ndio naeleza kidogo.
Wach Nyasaye ok mul kod lwedo.
Neno la Mungu haiguzwi na mkono.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kaka yath mimuonyo mar tablet,
Jinsi tembe ambayo inamezwa ya tembe
kata yath ming'wedo mag ajuoke gi mag nyiluoch manade mimadho.
ama dawa ya kuchuna ya waganga ambayo inakunywa.
Wach Nyasaye
Neno la Mungu,
onge kamoro e laboratory mipime ng'ato.
hakuna sehemu inaitwa laboratory ambayo mtu anapimwa.
Makoro wach Nyasaye no en hono.
Andiki inasema neno la Mungu ni miujiza.
Wach ma Daudi gi Yesu wuoye ni yor Nyasaye to ni kare.
Neno ambaye mwana wa Daudi wana wa Jese alinenea, neno la njia ya Mungu iko sawa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Daudi en kijana matin moa chien bang' ji.
Daudi ni kijana mdogo ambaye ametoka nyuma ya watu,
To Roho mar Nyasaye nonyise tekre mar wach Nyasaye
na roho ya Mungu ilimuonyesha nguvu yake Mungu, pamoja na uwezo, pamoja na ushindi, pamoja na kazi makuu
kod nyalo kod loch kod tije madongo ma tekre mar wach Nyasaye timo.
ambaye nguvu ya Mungu yatenda.
Apako Nyasaye.
Na sifu Jehova.
Ang'o omiyo nowuoyo kamano?
Kwa nini aliongea hivyo?
Ok adwa kwano.
Sitaki nihesabu.
Ka en e kwath ng'e gima notimore.
Kama kwa malisoni, unajua kile ilitendeka.
Ka wasigu omonjo jamni mag wuon.
Kama maadui wamekujia mzao ya babake.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ing'eyo gima notimore e paw Ela, e paw lweny.
Unajua kile ilitendeka kwa uwanja wa Hela, uwanja wa vita.
Apako Nyasaye.
Nasifu Jehova.
Yor Nyasaye to ni kare.
Njia ya Mungu nayo iko sawa, hakuna njia ingine.
Onge yo moro machielo. Chwo osetemo yore mag ajuoke.
Wanaume wamejaribu njia ya waganga.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mon osetemo yore mag ajuoke kata mag osiptal.
Wanawake wamejaribu njia ya waganga pamoja na njia ya hospitali.
90%
90% wamegonga mwamba.
osegonga mwamba. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kendo chwo gi mon osetiyo gi mwandu madongo.
Na wanaume kwa wanawake wametumia mali makubwa, kama neno la Mungu wameacha nyuma.
Ka wach Nyasaye to giweyo chien. Haleluya.
Haleluya.
Daudi lero wachno
Daudi anaeleza hiyo neno
ni yor Nyasaye to ni kare.
ya kuwa njia ya Mungu nayo iko sawa.
Apako Nyasaye.
Na sifu Jehova.
Oseteme.
Limeshajaribiwa.
Haleluya.
Haleluya.
Gi weche matek mochung' e miere.
Na maneno magumu ambayo imesimama katika maboma,
Gi tuoche madongo motamo osiptende.
na magonjwa makuu yameshinda hospitali,
Gi tuoche madongo motamo ajuoke.
na magonjwa makuu imeshinda waganga,
Gi tuoche madongo motamo wasunge man Ulaya.
na wagonjwa makuu imeshinda wazungu wa Ulayani.
Dwoko duogo e wach Nyasaye
Jawabu inarudi kwa neno la Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
koluwo teko mar Roho Maler. Oseteme.
Limeshajaribiwa.
Amina.
Amina.
Onwang' ni en adier.
Likapatikana ni la ukweli.
Apako Nyasaye.
Na sifu Mungu.
Bende kawuono inego wach moro momoko
Je, leo uko na neno ambayo yamekwama, hata kama umeokolewa kwa nyumba ya mama yako, kwa boma yenu, ama kwa nyumba yako, hata kwa mbegu lako fulani, jioni ni njema.
kata osewari e od minu, e dalau kata e odi, kata e kothi moro, odhiambo long'o. Apako Nyasaye.
Na sifu Jehova.
To kata ka in ka, to nitie chunje masandi
Na hata ukiwa hapa na kuna baadhi ya moyo inakutesa, yamekuzuia kupata haki yako, yamekuzuilia, ni shetani anakuaibisha.
motami nwang'o hakini, ogeng'oni, en jachien makuodo wiyi, okia chiani, okia chalni, en jasigu ma thiano odiochieng' gotieno.
Ajui uzuri wako, ajui ufanana wako. Ni wadui ambaye anadhihaki usiku na mchana.
Wach midwa ler
Neno ambayo itahubiriwa iko na mkono yake, iko na nguvu,
nigi lwete, en gi teko, en mane ochweyo polo gi nam gi bar.
ndio iliumba mbinguni na bahari na dunia.
Nyasaye ma bade otimo chumani,
Mungu ambaye mkono wake imebeba chuma, neno lake haitapungua.
wachne ne ok norem. Apako Nyasaye.
Na sifu Mungu.
Wachno obedo okumba ne mon gi chwo mogeno kuome.
Hiyo neno imekuwa ngao kwa wanawake, kwa wanaume wanatumainia kwake.
Odhiambo long'o ma kata bed ni wasigu oseloroni,
Jioni ni njema, ingawa adui amekufungia na wakadhihaki, wakasema hakuna, wewe hautaweza.
magi thiano, magi koni onge, in ok ninyal. Wachno, apako Nyasaye, nyalo mako lweti ka ji oseweyi,
Hiyo neno, na sifu Mungu, inaweza kushika mkono kama watu wamekuacha, hata watu wakikupiga diti kwa kijiji chenu na sehemu yako watu wakapita, unatembea na aibu ukichelewa.
kendo ka ji osegoyi ngere e gweng'u, ma kari ji okalo, iwuotho gi wich kuot kilewo. Wach midwa ler godhiambo ni
Neno ambayo itaelezwa jioni hiyo inaweza tengeneza jina ambayo ilipotea,
nyalo loso nying moselal ma jochiende oseduwo molalo gi nyinge.
ambaye shetani wameichafua wakapotea na jina lake.
Apako jatelo mar godhiambo.
Na siku kiongozi wa vita jioni, neno ambayo imehubiriwa jaribiwa hilo.
Wach mosetemno, Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata bed ni hapi wasigu nokawo mopando
Hata ingawa baraka yako adui alichukua akaficha, wakapotea
ma gilalgo, Chunje mag mudho mag udo kawo mopando.
Baadhi ya moyo ambayo ni agiza walichukua kwa picha, neno ambayo itaelezwa, ambayo imeenda kwa nchi ya wafu
Wach midwa ler. Nodhi e piny jok motho. Mowuoyo gi chunje mag gunda mag mudho.
ikiongana na baadhi ya giza.
Odhiambo wacho nitie koda teko.
Jioni hiyo neno iko na nguvu, na siku kiongozi jioni,
Apako jatelo godhiambo. En misigo mane mikelo kawuono?
ni mzigo gani unaleta leo?
Ing'eyo gimoromi.
Unajua kile imekuchosa, unajua shetani na kudhiakia, unajua jinsi unaishi.
Ing'eyo jachien masandi. Ing'eyo kaka idak. King'iyo ngimani.
Ukitazama maisha yako, pengine unajiuliza, nami nilifanya Mungu nini mpaka wale ni waziri wananipita?
Samoro ipenjori. Anto natimo Nyasaye nadi? Manyaka joma loyo kala. Wasikugo kawuono.
Maadui yao leo, neno ambayo ilijaribiwa hiyo jioni sasa imesimamishwa kwa uwanja wa vita.
Wach manotemno. Odhiambo sani. Ochung' e paw dura. Kilando atari ne ng'ama oyie.
Kama wanatangaza tari kwa yule ameamini, ametengeneza usikivu, anasema jioni sasa, hii uwanja ni langu.
Noloso winjo. Okoni godhiambo sani. Pawni en mara. Nyasaye pawni ilosona.
Mungu, hii uwanja umeniandalia, sitatazama mwingine, sitakuwa na aibu.
Ok abi ng'iyo ng'ato. Ok abi bedo gi wich kuot. An ema lewo.
Nami ndio nimechelewa, mimi ndio nimekwama.
An ema kwamo. Kata ka en warruok.
Hata kama ni wokovu, hiyo neno inaokoa.
Wach nowero. Apako Nyasaye.
Na sifu Jehova.
Kata richo kwar ka remo.
Hata kama dhambi nyekundu kama damu, anaweza safisha na sahau nayo na ise kabisa.
Onyalo luoko. Ma wiye wilgo. Ma rum chuth. Ma wach nolosi.
Hiyo neno ikutengeneze na ikutengeneze hadithi ingine.
Nolosi ngero machielo. Odhiambo luongo.
Jioni ni njema, na sisi uwezo na nguvu ya mbingu.
Awinjo loch kod teko. Mar polo. Apako Nyasaye.
Na sifu Jehova.
Ka idwaro puo.
Hapa inatakikana shujaa ambaye sio mwoga, anaongea.
Ma ok ng'oro. Owuoyo. Amina.
Amina.
Jachien madalawa.
Shetani ya kwetu umekaa kiasi kwa muda, saa imetimia, tuko nawe katika ringi.
Isethiano gaming'a. Sa oromo. Wan kodi e ring. Wach midwa ler.
Neno ambayo itaelezwa, nitaingia kwa yote.
Abiro donjo e duto. Apako jatelo.
Na sifu kiongozi, hata ingawa wameshika wataachilia.
Kata gisemako gibiro weyo. Apako sana godhiambo.
Na sipo sana jioni, hata hauna Roho Mtakatifu, umeshaokolewa.
Kata ionge Roho Maler. Osewari. Kawuono nyaka Roho Maler nitie.
Leo hadi Roho Mtakatifu lipo,
Onyalo pong'i e pawni.
anaweza kujaza katika hii uwanja.
Wach nitie konde duto e yore duto.
Hiyo neno inatenda katika kona zote, njia zote, haina upungufu.
Oonge failure. Kiloso winjo.
Ukitengeneza usikivu, unasema nataka kusikia kwako, nataka niende na neno lako.
Koro adwa winjo kuomi. Adwa dhi kod wachni. Makochopo ne wagowo.
Wewe kama mimi nataka kujua,
Tagowe loch kod teko.
najua kwa uwezo na nguvu, nataka nikuwe mshahidi.
Mar wachni abetie neno. Fani omuo jatelo.
Pungie kifaru kiongozi.
Odhiambo lomo.
Jioni ni njema.
Osimuro witi.
Amesema paka mwana wa wiki, amuka tu juu mwanaume, sitaki nikawie, na Mungu akuongoze.
Amalo dichuo. Adwa budho. Nyasaye mondo otimo. Nyasaye ma
Ah, opak Yesu.
Basi Bwana asifiwe.
Opak Yesu kendo.
Yesu asifiwe tena.
Chunya ogoyo erokamano ne Nyasaye.
Nimemshukuru Mungu rohoni mwangu
Odhiambo ma sani.
jioni wa leo.
Wayudore kama ber kendo kama nikare.
Tumepatikana mahali pazuri, mahali pasawa,
Kama Nyasaye lorie kendo kama Nyasaye tiye.
mahali Mungu anashuka na anafanya kazi.
Nyasaye noseritou kanyo wan nyo wan chien kocha.
Mungu amewalinda kama tulikuwa kule nyuma,
Wan be oseritowa.
sisi pia Mungu ametulinda.
Kendo wadonjo e dalani gokinyi ok ang'eyo ni jayalo osebiro.
Tena niliingia kwenye hii boma na asubuhi, na sikuwa najua kama mhubiri ashakuja.
En be ok ong'eyo ni antie.
Yeye pia hakuwa anajua kama niko hapa.
Nyasaye omiyo waromo kaka
Mungu amefanya tukakutana.
Ma en plan mar Nyasaye.
Ilikuwa ni mpango wa Mungu.
Dada nokona chokruok ni ka.
Dada aliniambia kunaye mkutano hapa.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Abiro mondo ayudo aol to akona abi awinj wach.
Nilikuwa nimechoka, nilisema kwamba wacha nikuje nisikie neno.
To ka Nyasaye dwa naler weche moko matin.
Na kama Mungu anataka nieleze mambo zingine kidogo, bado ni mzuri.
Be pod ber. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Paulo nowacho ni wiya ok nyal kuot kod wach maber.
Paulo alisema siwezi kaaibika na mambo mzuri.
En teko Nyasaye mawaro joma yie.
Ni nguvu la Mungu inaokoa wenye wanakubali.
Asewinjo jayalo kolero wachno ka.
Na nimesikia mhubiri ameeleza neno hapa.
Opak Ruoth.
Mfalme asifiwe.
Koride.
Kama anaikaza.
Kendo kogole e weche mag oyuma.
Anayeondoa mambo ya mzaha
En kare.
ako sawa, kwa sababu mali Mungu alimuondoa.
Nikech kama Nyasaye nogole. Ka ok Nyasaye, dikoro oonge.
Kama sio Mungu hangekuwa wakati hii.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Wach lilo ma ok med gi gimoro.
Neno peke yake bila kuunganisha na kitu, neno peke yake ni hai, inatumika, itafanya kazi saizi
Wach lilo. Ongima kendo tiyo. Obiro tiyo sani. Ne ng'ama nigi dwaro kendo ng'ama nigi winjo.
kwa yule ako na mahitaji na ako na usikivu.
Chunya ogone Yesu erokamano.
Nimemshukuru Mungu rohoni mwangu.
Obiro kali kionge ikruok kibiro e chokruok ma kawaida mar Jumamosi.
Atakupita kama hauna matayarisho ukikuja kwenye mkutano ya siku ya Jumamosi.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Nyasaye odich gi joma odich kode.
Mungu ako haja na wale wako haja naye.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Ok odich gi joma ok odich kode.
Hana haja na wale hawana haja naye.
Koro ber
Ni vizuri itaonekana
biro nene e pap e lela.
kwenye kiwanja dhahiri,
E pap e lela.
kwenye kiwanja dhahiri.
Onge gima ipando.
Hakuna kitu ya kufichwa.
Jachien be ka chieno ng'ato to ok pondo.
Satani pia akilani mtu afiki.
Chunya opako Nyasaye.
Msifu Mungu rohoni mwangu.
Jachien iweruok e pap e lela ka ji neno.
Satani watu wanaachana naye kwenye kiwanja dhahiri, watu wakiona.
Chunya ogone Yesu erokamano.
Nimshukuru Mungu rohoni mwangu.
Kendo mana kaka awinjo ka jayalo lero ni kawuono
Jinsi nimesikia mhubiri anaeleza leo,
in ema teko ni kuomi.
wewe ndio nguvu iko ndani yako.
Chunya ogone Jehova erokamano.
Nimemshukuru Jehova Mungu rohoni mwangu.
In ema teko ni kuomi mar yawo kata mar loro.
Wewe ndio nguvu iko kwako ya kufungua wala kufunga.
In ema teko ni kuomi mar kawo kata mar weyo.
Wewe ndio nguvu iko kwako ya kuchukua wala kuacha.
Kata bed ni owari,
Hata kama umeokolewa na kunaye mambo bado inafaa Mungu atende.
to weche nitie mapod onego Nyasaye tim. Chunya ogone Jehova erokamano.
Nimshukuru Jehova Mungu rohoni mwangu.
Kendo kata ng'ama owar onego bed gi network mabor.
Hata kama mwokovu anafaa kuwe na mtandao refu, sio ile imefikia hapa Nairobi peke yake.
Ok mogik Nairobi ka kende. Network maneno dala,
Mtandao yenye naona kule nyumbani, vitu zenye zimepungukiwa, vitu zinaharibika, vitu haiko, mali inafaa zikue.
gik morem, gik makethore, gik maonge, gi kama onego gibedie. Moteg wach, motheg wach,
Amen. Mpaka tengeneze neno,
moket gima onego bed gi kama onego bedie.
aweke kitu mali inafaa ikue.
Chunya ogone Jehova erokamano.
Namshukuru Jehova Mungu rohoni mwangu,
Nikech wan gi Nyasaye mioro.
kwa sababu tuko na Mungu la kutumwa.
En ka to en nyaka dala.
Ako hapa, ako paka kule nyumbani.
Kinyise gima dala nyalo timo.
Kumweleze kitu kenye iko kule nyumbani anatenda.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Emomiyo achung' ka mondo athibitisha ni wach ma jatich Nyasaye osomo ni kare en kare adier.
Ndio maana nimesimama hapa nithibitisha kwamba neno mtumishi wa Mungu ameisoma iko sawa ukweli.
Onge gima osetemego motame.
Hakuna kitu amejaribiwa nayo ikamshinda.
Nyalo tamo din.
Naweza shinda dhehebu.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Nyalo tamo kanisa.
Naweza shinda hata kanisa.
Nyalo tamo lemo.
Naweza shinda hata maombi.
To ok nyal tamo Nyasaye.
Lakini haiwezi kashinda Mungu.
Kawuono idwa teme gang'o?
Leo utamjaribu na nini?
Nikech Jehova to nyalo.
Jehova anaweza.
Mano adiera ma wan go godhiambo.
Ni ukweli kunayo na jioni.
Ni onge gima nyalo chung' e nyime.
Hakuna kenye tasimama mbele wake.
Chunya opako Nyasaye.
Nimesifu Mungu rohoni mwangu.
En ang'o michungo?
Nini umesimamisha?
Muma wacho noseteme to nwang' ni en adiera.
Agano imesema amejaribiwa na ikapatikana ni ukweli.
Haleluya.
Haleluya.
Kowacho nowaro to owaro adier.
Kisema anaokoa, anaokoa ukweli.
Kendo kata chwo gi mon obet kanyo ok ginyal timo neno, neno ni kama dongo.
Hata kama wake na ume wamekaa hapa, hawezi katoa ushuhuda. Kunayo ushuhuda makubwa hapa.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Neno ni kama lich.
Ushuhuda iko hapo wa ajabu.
Gik ma Nyasaye osetimo nitie.
Vitu Mungu ametenda kunaye,
Gik ma Nyasaye oseloso nitie.
na vitu Mungu ametengeneza.
Onge wach.
Hakuna neno.
Nyasaye pod biro tiyo.
Mungu bado atafanya kazi.
Kendo Ruoth pod biro timo neno.
Mfalme bado ushuhuda wake itatolewa, bado ataitwa.
Kendo pod ibiro choge. Kendo mae sama onego chogi.
Hivyo wakati wa kuita Injili.
Chunya ogone Jehova erokamano.
Namshukuru Jehova Mungu rohoni mwangu.
Kendo adwa wacho ni kata owari.
Kwa nataka nikueleze, hata kama umeokolewa,
Mae sama onego ilosie Nyasaye moidho.
hii ndio wakati inafaa utengeneze Mungu ya kupanda juu,
Ok Nyasaye moruwore.
sio Mungu ya kuunganishwa.
Ma ok nyal fwenyore ni ma Nyasaye.
Huwezi katambulika kwamba hii ni Mungu.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Nyasaye moro moidho
Mungu ingine ya kupanda ya juu
gi malo manenore Ma king'iyo tineno gi mbele.
Ile inaonekana. Kama inaonekana, inaonekana mbele.
Ma joma kia fwenyo ni kare nitie Nyasaye moro.
Wenye wajui wanagundua kwamba kuna Mungu mwingine.
Apako Jehova.
Msifu Jehova.
Kare nitie moro mopogore gi mwang'eyo cha.
Kumbe kunaye Mungu mwingine tofauti na yule tunajua.
Nitie mok chier jomotho to Nyasaye to chiero jomotho.
Kunaye yule akufui wafu na Mungu wetu anafufua wafu.
Chunya opako Nyasaye.
Nimesifu Mungu rohoni mwangu.
Nitie mok nyal golo dala e chuodho to Nyasachwa mowachungo ka to nyalo golo dala e chuodho.
Kuna Mungu mwingine hawezi katoa boma kwenye matope, lakini Mungu wetu tumesimamisha hapa anaweza toa boma kwenye matope.
Nitie mok nyal golo dichuo e hura to Jehova mwachungo tinende nyalo golo dichuo e hura.
Kuna yule hawezi katoa kijana kwenye ujinga, lakini Jehova tumesimamisha anaweza toa kijana kwenye ujinga.
Agona Jehova erokamano.
Nimeshukuru ajabu.
Kendo nitie ma kidhiye tiwacho ni tim kinda.
Kunaye ile mwingine ukienda unaombiwa kwamba fanya bidii, Mungu atatenda tu.
Obiro mana timo. Marwa mwachungo kawuono timo kar.
Yetu tumesimamisha leo anafanya hapo hapo.
Masani ok makiny.
Hii wakati hii, sio ya kesho.
Makiny no maonge.
Ya kesho ile iko, ile yenye iko ni wa leo.
To mantie to masani. Chuny opako Yesu.
Nimesifu Yesu rohoni mwangu.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Gima nitie ineno.
Kenye iko inaonekana, kitu kenye iko.
Gima nitie. Kokone Musa ni dhi nyis nyithind Israel ni an mantie.
Akieleza Musa, aenda waambie wana wa Israeli, mimi ndio yule yupo.
Apako Yesu.
Msifu Yesu.
Agone Jehova erokamano.
Msifu Jehova Mungu.
To Farao oneno ni en mantie adier.
Na Farao akaona yeye ni yule yupo kweli.
Nikech ka lwet Musa olokre thuol,
Kama fimbo la Musa imegeuka nyoka,
to ka Farao okelo ajuoke mage mit oloko ludhegi olokre thuol.
kama Farao alileta waganga wao pia wakageuza zao ikageuka nyoka,
Injili nomuonyo thuonde mag ajuoge mag Farao.
ya Musa ilimeza za Farao.
Injili manomuonyo thuonde mag Farao
Injili ilimeza manyoka za Farao.
kata kawuono pod ongima.
Hata leo hiyo injili ni hai.
Onyalo muonyo thuonde mag ajuoke mag gweng'u.
Naweza meza nyoka za waganga za kwenyu.
Chunya ogone Jehova erokamano.
Nimeshukuru Jehova Mungu rohoni mwangu.
Onyalo mondo thuonde mag ajuoke mochwado lwetgi ne rangau gima ber ok nyal donje.
Naweza meza waganga wa kwenyu wale wamechapa mkono kizuri iweze kaingia kwa boma yenu.
Onyalo muono thuonde mag ajuoke motamre ne Nairobi ni aye gi lweti nono.
Naweza meza manyoka ya Nairobi, wamekataa kwamba Nairobi utatoka na mkono tupu.
Onyalo muonyo thuondegi.
Naweza meza manyoka zao.
Chunya opako Yesu.
Nimesifu Yesu rohoni mwangu.
Gimomiyo wan e paw dura godhiambo.
Maana tuko kwenye kiwanja na jioni.
Bende ang'e ni biro gore matek.
Najua itapigana kwa kazi.
Chak wuoyo e chunyi.
Anza kuzungumza rohoni mwako.
Chunya opako Nyasaye.
Nimesifu Mungu rohoni mwako.
Ket ne Nyasaye gima tek.
Wekea Mungu kigumu.
Nyasachwa oketne weche mayot.
Mungu wetu awekewe mambo rahisi.
Imiye gima tek koro eka onenore.
Anapewa kitu kigumu ndio anaonekana.
Haleluya.
Haleluya.
Ma pod inyalo to nyalo nyala.
Ile bado unaweza, hebu weza tu.
Mowadu nyalo nyalo terne owadu.
Yule ndugu yako ataweza, pelekee ndugu yako.
Ma mama unyalo terne.
Yule mamako bado ataweza, mpelekee.
Jehova to kelne matek.
Mpelekee Jehova ile kigumu.
Mowadu kata jodalau ok nyal.
Yule ndugu wako wala watu wa kwenyu hawezi.
Openjo ni koso nitie gima tek matamo Jehova.
Nauliza, wala inaweza kuwa kitu kigumu la kushinda Jehova.
Chunya ogone Jehova erokamano.
Nimemshukuru Jehova Mungu rohoni mwangu.
Kapok adhi mang'eny wacho
Kabla sijaenda sana, wacha nisome agano.
ndiko mar Mariko 13 matindo 6 10
Ndiko ya Mariko 13:10 nasema hivi:
wacho niya, noyudo puonjo e sinagogi moro chieng' Sabato.
alikuwa anafundisha kwenye sinagogi siku ya Sabato.
Kendo ne nitie dhako moro mane nigi jachien motime jamidekre higni 18.
Kulikuwa na mke mwingine alikuwa na satani ilimweka akakuwa na dhaifu miaka 18.
Dende ne odolore ne ok onyal riere kata matin.
Mwili yake ilijikunja, hawezi kujinyosha hata kidogo.
Kane Yesu onene,
Yesu alipomwona alimuita kwake, akamweleza hivi: mke, umefunguliwa kwenye udhaifu.
noluonge ire mowachone ni, "Dhako, osegonyi kuom midekreni." Eka noketo lwete kuome.
Ndio aliweka mkono yake kwake.
Gikanyono nochung' tir kendo nodendo Nyasaye.
Hapo hivyo mke alisimama akaanza kutukuza Mungu.
Apako Yesu.
Msifu Yesu.
Mano injili mane Yesu oyalo e kanisa.
Injili Yesu alihubiri kwenye kanisa,
Kama nitie chwo gi mon malemo.
mahali kuna wake na ume wanaomba.
Apako Nyasach Israel.
Nimesifu Mungu wa Israeli.
Gima wuoro ni jachien kare nyalo dak gi ng'ato e kanisa.
Yenye nimeshangaa, satani anaweza ishi na mtu kwenye kanisa.
Kendo gima wuoro ni jachien nyalo dak gi ng'ato e od lemo.
Yenye nimeshangaa, satani anaweza ishi na mtu kwa nyumba ya maombi.
Chuny opako Nyasaye.
Nimesifu Mungu rohoni mwangu.
Noyudo puonjo e sunagogi moro chieng' Sabato.
Alikuwa anafundisha kwenye sinagogi nyingine siku ya Sabato.
To ei Sinagogi kanyo ne nitie dhako moro.
Hapo ndani ya sinagogi kulikuwa na mke mwingine.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Dhako moro, mon ne ng'eny, chwo be ne ng'eny, to ne nitie dhako moro.
Mke mwingine, watu walikuwa wengi, wanaume pia walikuwa wengi, na kulikuwa na mwanamke mwingine.
Apako Nyasach Israel.
Nimesifu Mungu wa Israeli.
Nyasaye ok tim ni ji machal.
Mungu afanyie watu pamoja.
Nyasaye timo ni ji mopogore opogore.
Mungu anafanyia watu tofauti tofauti.
Ng'acha onyalo miyo ot,
Mtu anaweza mpea, Mungu anaweza mpea nyumba.
moro to onge dichuo dwaro dichuo nyalo miyo.
Mwingine hana mume anaweza mpea.
Chunya go Jehova erokamano.
Nimshukuru Jehova Mungu rohoni mwangu.
Ne nitie dhako moro mane kod jachien mane ong'iyo gi lemo.
Kulikuwa na mke mwingine alikuwa na satani na alizoeana na maombi.
Opak Ruoth.
Mfalme asifiwe.
Jachien mane ong'iyo gi lamo.
Satani ambaye amezoea na maombi.
Nitie jachien mong'iyo gi lemo.
Kuna satani amezoea na kuomba.
Nitie jachien mong'iyo gi ting'o muma.
Kuna satani amezoea na kubeba agano.
Nitie jachien mong'iyo gi yalo.
Kuna satani amezoea na kuhubiri.
Opak Ruoth.
Mfalme asifiwe.
Kendo jasikwa ma awinjo kiwuoyo ka Ben wacho ni wasikwa.
Wadi wetu ambaye nilisikia Bena akisema wadi wetu.
Jasikwa.
Wadi wetu.
Ok idwa goje magoje e ndara ka.
Sio wale wakora wanapiga watu barabarani.
Jasikwa en jachien mairo miere.
Wadi wetu ni satani ambaye inaroga maboma.
Nobiro kwalo, oketho, tonego.
Alikuja akaiba na anaharibu na anaua.
Mano e gima nokele.
Ni kitu ilimleta.
Oonge kwano maber.
Ana hesabu mzuri.
En gi kwano mar ketho.
Ako na hesabu ya kuharibu.
Konwang'i kata nyidhi maber, kari nyalo rondore.
Akikupata hata kama ulikuwa unaendelea vizuri, mali pako itaisha.
Konwang'i kata nyiseyo ji, inyalo duok mibed miywagoro.
Akikupata hata kama ulishinda watu, naweza rudi na urudi mkia.
Minyogone jago erokamano.
Nimeshukuru ajabu.
Ndiko wacho ni nitie dhako mane nigi jachien.
Niko nasema kulikuwa na mke alikuwa na satani, na hiyo satani kwa naishi naye hapa nchini.
To jachienno nodak kode e piny ka. Inyalo bet gi Nyasaye kata gi jachien.
Naweza kaa na Mungu wala satani,
To nere kuom gik matimoreni.
na inaonekana kwa vitu inakufanyikia.
Ka in gi jachien, gik jachien biro timoreni.
Kama uko na satani, vitu za satani ndio itakufanyikia.
Ka dala jachien nitie, gik jachien biro timore e dalano.
Kama boma ya satani iko, vitu za satani itafanyika kwenye boma hiyo.
Kata kanisa nie rangach,
Hata kama kanisa iko hapo kwa mlango, satani hajali.
jachien ok dew. Kata jolemo donjo e dalano, gik jachien biro timore.
Hata waombaji waingie kwenye boma, vitu za satani itafanyika.
Apako Yesu godhiambo.
Nimesifu Yesu jioni leo.
Kawuono ka wan ka, in e utawala mar ng'a?
Kama tuko hapa, uko kwenye tawala wa nani?
Inyalo lemo to in e tawala mar jachien.
Naomba na uko kwenye utawala wa satani.
Jachien tawala in.
Satani na kutawala, na kanisa naye unaenda.
To kanisa tidhiye. Jachien tawala dalau.
Satani anatawala boma yenu, Satani anatawala nyumba yako.
Jachien tawala odi. Apako Yesu ruodh kwe.
Nimesifu Yesu mfalme wa amani.
Muma wacho ni higni 18
Yaani anasema miaka 18
dhakoni nigi jachien.
huyu mke ako na satani.
Chuny ogo Jehova erokamano.
Nimeshukuru Yehova Mungu.
To jachien odhi otime mobedo jamidekre.
Satani alimfanya akakuwa mtu wa magonjwa.
Haleluya.
Haleluya.
Jachien otime mobet jamidekre ma dende odolore.
Satani ilimfanya akakuwa mtu wa magonjwa, hata mwili yake ikajikunja.
Amen.
Amen.
Dhakoni ok nonyuole ka dende odolore.
Huyu mke hakuzaliwa kama mwili yake imejikunja, alikuwa amejinyosha.
Noriere. To sama jachien nodonjo kuome, jachien nogoye gi midekre ma jachien odole.
Na wakati satani aliingia kwake, Satani alimweka na magonjwa akamkunja.
Chuny ogo Jehova erokamano.
Nimshukuru Yehova Mungu.
Koro kowuotho to joma ywage nyalo ywage.
Akitembea wenye wanamlilia wanamlilia.
Anyango nyathi ang'o motimi?
Nyango, mtoto wetu, ni nini imekufanya?
Jachien odole.
Satani amemkunja.
Jachien ok nego wang'.
Satani haonekani na macho, vitu anatenda inaonekana.
Gik motimo tineno. Jachien ok ne gi x-ray.
Satani hawezi kaonekana na x-ray.
Gik motimo tineno.
Vitu anatenda inaonekana, vitu anatenda kwenye boma inaonekana.
Gik motimo e dala tineno. En yamo.
Yeye ni upepo, yeye hawezi kaonekana.
Ok nyal nene. Apako Yesu ruodh kwe.
Sifu Yesu mfalme wa amani.
Jachien otime jamidekre.
Satani amemfanya mtu wa madhaifu miaka 18, kama mwili yake amejikunja, kitaka kujinyosha hawezi kajinyosha.
Higni 18. Ka dende odolore. Kodwa riere ok onyal riere. Jachien otime.
Satani amemfanya.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu ambaye tuko naye jioni.
Ma wan go godhiambo. Mano jachien manyalo golo ng'ato kanyo odhi maber.
Hiyo ni satani. Naweza ondoa mtu kama alikuwa anaendelea vizuri,
Mobed ng'ama marach mogik.
akuwe mtu mbaya zaidi.
Mano jachien manyalo golo ng'ato kanyo en ng'ama ipako.
Hiyo ni satani. Naweza ondoa mtu kama anasifiwa,
Modok mobed ng'ama inyiero.
rudi akuwe mtu wa kuchekelewa.
Ma ji penjre ni ng'ani ang'o motimo.
Watu wajiulize, fulani nini imemfanya?
Jachien ema otime kamano.
Satani ndiye amemfanya hivyo.
Chuny ogo Jehova erokamano.
Namshukuru Jehova Mungu rohoni.
Hiyo ni Satani.
Manyalo golo ng'ato from grace to grace.
Naweza toa mtu kutoka juu mpaka chini.
Mano jachien.
Hiyo ni Satani.
Manyalo yudo ng'ato ka oyudo arus maber.
Naweza pata mtu akifunga harusi mzuri,
Moketho arus ma ng'ato chak baye ba.
haribu harusi, mtu aanze kutembea kwenye baa.
Apako Yesu.
Msifu Yesu.
Mano jachien.
Hiyo ni Satani.
Manyalo dudo ka dala nyonyuoli yawuoyi.
Naweza pata kama boma imezaliwa wanaume,
Miyud ka dalano odong' liete lilo.
upate boma imebaki tu makaburi tu.
Jachien ema otime liete lilo.
Satani ndiye amemfanya kaburi hivyo.
Chunya opako Nyasach Israel.
Msifu Mungu wa Israeli.
Ma wan go godiechieng' godhiambo.
Tuko naye mchana na jioni.
Ang'o moseketho e ngimani?
Nini ameharibu mbele ya watu?
Dalau chal nadi?
Boma yenu inafananaje?
Odi chal nadi?
Nyumba yako inakaaje?
Mano jachien.
Hiyo ni Satani.
Ma jajuok.
Satani mrogi
Manoyudo ka dhako to oriere.
alipata kama ule mke amelikuwa amejinyosha, akachukua mke akamkunja.
Okawo dhako cha modolo. Onyalo yudo ka in gi kwe.
Anaweza pata kama uko na amani, anaweza kunyang'anya amani.
Onyalo mayi kwe. Miwuotho kiwuoyo kendi.
Unatembea ukizungumza peke yako, Satani amekunyang'anya amani.
Jachien omayi kwe. Onyalo yudo ka ji oluori.
Unaweza pata kama watu wanakuogopa,
Ogol luor mane ji oketo kuomi ma ji chak chayi.
aondoa kenye watu walikuogopa nao waanze kukudharau.
Pak Yesu Ruodh kwe.
Yesu asifiwe, mfalme wa amani.
Dhako ni rwako jayalo.
Huyu mke anakabisha mhubiri na Satani amemkunja.
To jachien odole. Dhako ni dhi e kanisa lemo.
Mke anaenda kanisa naomba, Satani amemkunja.
To jachien odole. Ang'o miselemo go to loyi?
Ni nini umeomba naye lakini imekushinda?
Gimoloyi.
Penye imekushinda, kwenda kanisani inajiringa mbele wako.
Ma kidhi e kanisa to sungore e nyimi. Gimoloyi.
Penye imekushinda, ukitoka kanisani jiringa mbele wako.
Ma kia e kanisa to sungore mbeleni. Chunya pako Yesu Ruodh kwe.
Umesifu Yesu mfalme amani.
Kawuono godhiambo Injili nyar jema manoromo gi dhako cha e sunagogi.
Leo jioni, Injili mharibifu alikutana na mke kwenye sinagogi.
Ojajendi kod kama bor.
Anaona watu kwa mbali.
Apako Yesu Ruodh loyo.
Umesifu Yesu mwana wa ushindi hapo kwenye sinagogi.
Ei sunagogi jachien ok dew kata joyandu in gi Nyasaye mapek.
Satani ajali hata kama wahubiri wenu wako na Mungu mzito, yeye anaweza kukushika tu.
Onyalo maki amaka. Jachien ok dew kata ni e chokruok to jo Nyasaye tiye.
Satani ajali hata kama ulitoka kwenye mkutano na mkutano, Mungu anafanya kazi, anaweza kukuharibu tu.
Onyalo tuwi aduwa. Jachien ok dew kata dichuo nigi pesa.
Satani ajali hata kama mume ako na pesa, anaweza haribu pesa iishe.
Onyalo ketho pesa ma pesa rum. Apako Nyasach Israel ma wan go godhiambo.
Amesifu Mungu wa Israeli. Hayo tuko naye jioni.
Wachno ngima kendo tiyo.
Neno hiyo ni hai, inafanya kazi.
Wachno nyalo timo operation madonji e chogo.
Tafanya upasuaji ingie kwenye mfupa.
Chunya ogon Jehova erokamano.
Nimeshukuru Yehova Mungu rohoni mwangu.
Higni 18.
Miaka 18 mtu amechelewa na udhaifu.
Dhako ne ok midekre. Jachien omake.
Satani amemshika, Satani amemkunja, anatembea, amejikunja, anatembea, hawezi kujinyosha.
Jachien odole. Owuotho. Odolore. Owuotho. Ok onyal riere. Chunya ogon Jehova erokamano.
Nimeshukuru Yehova Mungu.
Joma nyiere nyalo nyiere.
Wenye wanamchekelea wanamchekelea.
Jachien komaki.
Satani akikushika, watu wanaweza kukucheka.
Inyalo nyieri. Idong' gero ma ji goyo.
Baki kama metali, watu wanapiga.
Jachien komako odi.
Satani akishika nyumba yako,
Inyalo ywak mikuon lweti.
unaangalia uhesabu mkono yako, kama kizuri ya kufanyika kuna.
Ka gima ber matimore onge. Chuny ogon Jehova erokamano.
Umeshukuru Yehova Mungu, umesifu Mungu wa Israeli.
Apako Nyasach Israel. Dhako ni rwako joyalo.
Mungu anakaribisha wahubiri na Satani amemkunja.
To jachien odole. Dhako ni dhi e kanisa.
Mungu anaenda kanisani, Satani amemkunja.
To jachien odole. Dhako ni pako.
Mungu anasifu, Satani amemkunja.
To jachien odole. Chuny ogon Jehova erokamano.
Umeshukuru Yehova Mungu.
Awuoyo gi miselemogo.
Wacha nizungumzie kwa kitu umeomba naye, lakini Satani amekudharau.
To gino chayi. Gimiserwakogo joyalo.
Kitu umekaribisha naye wahubiri, na hiyo kitu inakudharau.
Ogino chayi. Apako Nyasach Israel.
Umesifu Mungu wa Israeli.
Higni 18.
Miaka 18 mke huyu ni mtu wa dhaifu.
Dhako ni jamidekre. Wawuoyo midekre.
Wacha nizungumzie kwenye ugonjwa.
Odhiambo ka chieng' oloko.
Jioni kama jua imegeuka.
Lwanda nitie midekre.
Je, kunaye ugonjwa?
Nitie midekre mar chuny.
Kunaye ugonjwa ya roho?
Manyalo tamo ng'ato nindo.
Unaweza shinda mtu kulala, hata kama watu wanalala, roho yako iko na ugonjwa.
Kata ji nindo. To chunyi nigi midekre. Nitie midekre.
Kunaye ugonjwa, unaweza ingia kwa nyumba, ukute nyumba hiyo watu wanatusiana,
Manyalo donjo e ot. Miyud ka odno. Ji yanyore ayanya. Dhako nyalo nindo e sitting room.
mke analala kwenye sitting room na mwingine amekuwa kwenye bedroom.
To dhako donjo nindo e bedroom. Midekre odonjo e odno.
Udhaifu imeingia kwenye nyumba.
Wawuoyo midekre.
Wacha nizungumze kwenye udhaifu.
Manyalo donjo e dala.
Unaweza ingia kwenye boma.
Ma joma notiyo tich Nairobi.
Wenye walikuja kazi Nairobi,
Gikowo ka bendera makwar kodho i gari.
kubwa na bendera nyekundu kama bendera inapeperuka.
Wawuoyo midekre.
Wacha nizungumze kwenye udhaifu.
Manyalo mako dichuo.
Unaweza shika mume alikuwa akikupenda, dhaifu akishika, unaweza kukuita mbwa,
Mane okendi koheri. Midekre komako. Onyalo luongi ni guok. Kar mondo mi jabibi mane ohero.
badala kuona kama
Ng'ato makata nyathini minyuolo ka midekre omako onyalo yanyi ayanya kata iwuoyo kode oyanyi ayanya oromo gi midekre monolewo gi dhako cha higni 18 jowadwa midekre midekre to kothe ng'eny.
Unaweza shika mtoto wa mtu, hata kama mtoto ulizaa, kama udhaifu umemshika, anaweza kukutusi, hata kuzungumza naye yeye anakutusi tu. Amekutana udhaifu, umechelewa na ule mke miaka 18, wenzake udhaifu, udhaifu iko na muda mrefu.
Apako Nyasach Israel.
Nasifu Mungu wa Israeli.
Kawuono godhiambo
Leo